Bana, hii hapa ni ndani ya 18 kupitia TV yako pendwa kabisa ya Shagilly Online TV. Karibu sana tuweze kuungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na jina langu naitwa Bahati Mkulia, lakini nyuma ya kamera niko na Gili hapa, na moja kwa moja niweze kumuuliza swali hapa jamaa yangu ili aweze kufunguka. Okay, ndugu yangu, mimi na imani kabisa tangu ulipoanza mpaka sasa hivi una ama upo katika mahusiano pengine, ama una mtu ambaye uko naye katika mahusiano, si ndivyo? Yupo ama hayupo? Kwanza tuanzie.
Yupo. Yeah.
Mpaka leo uko naye?
Nipo naye.
Unaishi ghetto?
Na muda kama miezi 6 hivi nipo naye, yes.
Tangu mianza hadi sasa hivi mna miezi
Miezi 6 ambayo nipo naye.
Before yeye kuna mwingine alikuwepo?
So asemi sio mwingine alikuwepo. Walikuwepo wengi.
Kwa hiyo yani wengine au wengine wengi ulikuwa unakaa nao kwa muda gani? Miezi miwili miwili, mwezi mmoja au wiki?
Jana kaona miezi miwili, kana mwezi mmoja, lakini wamepita wengi sababu kuna ile mvurugano. Unajua tena kwa mapenzi.
Ndugu yangu, au wote wanapita au unakaa naye miezi 6, miezi miwili, mvurugano gani ambao unasababisha wewe mtu unakaa naye miezi miwili mitatu?
Unajua changamoto sisi hapa kwenye sisi vijana, sawa?
Maokoto.
Yaani hapo ni chanzo kikubwa sana. Unajua mpenzi anakuambia nitumie 5,000, anambia bwana sina nikutumia kesho, lakini hataki. Anambia 5,000 nakutania 5,000 tu, inakushinda 5,000 kweli. Anapita hivi. Sawa, unaweza ukawa nayo lakini ukamtania bwana basi nitakutumia baadaye, amekasirika. Ukimbembeleza baadaye hataki. Hataki kuelewa. Kumbe unajua bwana kwenye mapenzi kuna imani fulani hivi kwa watu wanasema kwa yaani ile kuna kumtega mtu. Sawa.
Kuna wakati unaweza kumtega mpenzi wako ili umtambue je kiundani zaidi ukoje.
Kiundani zaidi sababu 5,000 inaweza kutenganisha mahusiano yangu mimi na mpenzi wangu. Alafu 5,000 ni hela ndogo sana. Lakini ndio hivyo mwisho wa siku anakuambia uniache, sijui nini, utafanyeje? Sababu unajua maisha ndo haya haya. Poa, sababu ushatamka nikuache. Hamna shida. Lakini mwanangu muoni tayari niko nakutega tu.
Sasa uliniambia wewe umesaliti.
Sana tu.
Wangapi walikusaliti?
Sasa unisaliti mimi ni kama wanne.
Watu wanne
Na wanisaliti wanne, lakini mimi nisaliti wengi.
Umesaliti wengi.
Nisaliti wengi sababu ya hivyo vitu. Lakini wanne wale ambao kweli kabisa tulipendana zaidi walinisaliti kwa nani nilumia.
Sababu kubwa nini ambayo ilifanya ama ambayo ulikuwa unaitambua kabisa kwamba hii ndio chanzo cha kusalitiwa?
Mmoja wana alikuwa ni mpenzi wangu, tupendana kipindi hicho, umekaribia miaka 7-8 iliyopita. Bwana yeye alikuwa nampenda kweli, ananipenda. Alikuwa pia ni mtu ambaye ana mawe. Sasa mawe alikuwa na hela.
Alikuwa doni huyo?
Alikuwa doni mwanamke.
Sugar mami.
Na sio sugar mami, yani nilimpita kiumri. Yaani umri nilimpita miaka 3.
Ulimpita afu Alafu amekuzidi.
Mali za nyumbani.